Yo, it's your boy up Official Shade all the way from Line Plus Media. So moja kati ya eneo ambalo utapata ma news kibao, moja kati ya eneo ambalo utapata maburudani, moja kati ya eneo ambalo unaweza kujifunza pia, basi ni hapa Line Plus Media. So usahau ku comment, usahau kusubscribe, usahau kubonyeza bell notification kwamba kila utakapo upload video hapa Line Plus Media basi unakuwa wa kwanza kabisa kutazama. So Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitisha sana na kwenye mziki wa Bongo Flava. Harmonize amekuwa akifanya vizuri sana na tumekuwa tukiona akiachia ngoma mbalimbali ambazo zimekuwa zikienda viral. Hapa nazungumzia mangoma kama Single Again ambayo alikuja kutoa remix na mkali kutoka Nigeria ambaye anaitwa Ruger. So lakini pia tumekuwa tukiona Harmonize akishirikiana na wasanii mbalimbali ambao wanatokea hapa Tanzania na of course wamekuwa na chemistry nzuri. Kwa mfano tumekuwa tukiona akishirikiana na Mario Badi, lakini pia tumeona hivi karibuni akishirikiana na Rayvanny Chui. Lakini maisha ya kimahusiano ya Harmonize yamekuwa na tetesi nyingi, yamekuwa na mambo kibao. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakichange sana mahusiano hivi karibuni, unamuona yupo na huyu, yuko na huyu. Of course mara ya mwisho Harmonize tumeona akiwa na Kajala, lakini pia hivi karibuni tumeona Harmonize akiwa ana date na mwanadada mrembo mwenye mzigo fulani hivi, namzungumzia Poshy Queen. Lakini hivi karibuni tuliona Harmonize akishare ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kwamba yeye na Poshy Queen hawapo tena kimahusiano, na ujumbe huu aliushare kupitia mtandao wa Instagram, kupitia Insta story yake aliweza kuchapisha ujumbe ambao moja kwa moja ulitudhihirishia kwamba wawili hawa kwamba hawako kwenye mahusiano tena. Lakini kwa upande wa pili, Poshy Queen akiwa anahojiwa na moja kati ya media kubwa hapa Tanzania kwenye kipindi akaweza kueleza kwamba yeye na Harmonize wameweza kuachana, na kuachana kwao si kwa ugomvi, wamekubaliana wawili wapeane muda, kwa maana kwamba kila mtu apite na zake. So Harmonize ameweza kuachana na Poshy Queen. Sasa kubwa ni kwamba Poshy Queen ameweza kuonekana maeneo ya Dubai akiwa ana enjoy na nini, lakini baadhi ya watu wanadai kwamba Poshy Queen amekuwa na mahusiano na ameenda Dubai na mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano naye kabla hajawa na Harmonize. Yani kipindi Poshy Queen bado hajaanza kudate na Harmonize, alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, na huyo mwanaume mwingine ndiye ambaye amejoin naye huko Dubai. So kumekuwa na comments nyingi ambazo zimekuwa zikisemwa na watu mbalimbali wakidai kwamba pengine Poshy Queen ameenda huko Dubai kwa ajili ya kutoa stress ambazo amesababishiwa hapa na Harmonize, au kutokana na kuachana na Harmonize ameamua kwenda kurudiana na huyo ex wake mpya. Lakini pia Harmonize ameonekana kwenye video na mwanadada mmoja hivi ambaye alikuwa anaogelea kwenye swimming pool, na of course Harmonize alikuwa ametoa kionjo cha nyimbo yake mpya na huyo dada akiwa pale. Sasa moja ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwamba yule dada mara baada ya kutagi kwamba mashabiki zake ama watu wanaomfuatilia kupitia mtandao wa Instagram waweze kumuask any question. So moja kati ya watu ambao wanamfuatilia waliweza kumuuliza kwamba wanatakiwa wawe na shilingi ngapi bana ili waweze kumpata yeye kama video vixen. Then sister akasema kwamba yeye sio video vixen. So hii imeweza kuibua maswali mengi na imeweza kuleta utata. So kama yeye sio video vixen, kwenye ile clip ya Harmonize alikuwa anafanya nini? Je, Harmonize amemtambulisha mpenzi wake mpya nje na Poshy Queen? Kwamba mara baada ya Poshy Queen huku upande wa pili Poshy Queen kuonekana Dubai, lakini pia upande wa pili Harmonize kumtambulisha mpenzi mpya. So wewe unalionaje hili? Niambie hapo kwenye comment section, wewe unalichukuliaje hili, unalionaje? Je, ni kweli Harmonize yule ndo mpenzi wake mpya? Na je, ni kweli Poshy Queen yupo huko na mpenzi wake Dubai? Na so kwa nini imekuwa mapema sana hivi? Wameannounce mapema kwamba wameachana, then tunaona kila mtu akiwa na mishi zake, kila mtu akiwa na mahusiano yake mapya. Shida iko wapi na nini kinatakiwa kiwe hivyo? So mimi ni Official Shade na hapa Line Plus Media. Usahau ku comment, usahau kusubscribe. Karibu sana Line Plus Media. See you at the top, just eyes on air.